Huduma safi ya maji zaidi ya hapa, tupate miundombinu ya barabara badala ya kustiki kwenye maeneo hayo.
Ndugu yangu, usijifanye kama sio raia wa nchi hii. Sawa, usijifanye kama sio raia wa nchi hii. Maji yanapatikanaje? Maji safi. Si ndio maana unasikia mama ameleta hela au anatumia hela zao mfukoni. Ni mfumo mzima. Ni lazima tuanze kwenye reform ili kila mahali, katika kila eneo na katika kila ngazi tuwe na uhakika kwamba tunapata viongozi wazuri tuliowachagua sisi, sio waliojiweka au kuwekwa na mtu fulani. Na swala la maendeleo, sisi ndio tutakaa pamoja, tuna na kiongozi ambaye tunakubaliana naye, tunapanga mipango yetu ya maendeleo kwa eneo letu. Tukishakubaliana, kama tunaona nguvu yetu ni kidogo, ndipo sasa tunapeleka maombi kwenye hatua level za juu. Lakini tusiseme fulani ndio ametuletea as if sisi hatulipi kodi.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kuniambia tunahitaji huduma, tunahitaji reforms kwanza before huduma bora ya maji, umeme na vitu kama hivyo.
Hivyo haviwezi kuja kama hamna viongozi wa kusimamia vizuri. Ninaposema reform, manake ili tuende kwenye uchaguzi tuhakikishe sheria zinazohusiana na uchaguzi zimeboreshwa. Tunaingia kwenye uchaguzi pasipo manunguniko. Uchaguzi ukifanyika umefanyika kwa uhuru na kwa haki. Sasa viongozi wale tutakaowapata ndipo watakapokaa, na wakikaa, kwa sababu sisi ndio tumewachagua, tutawashauri, watatusikiliza, na sisi wakiwa na ushauri kwetu tutatega masikio kwao, kwa sababu tumewapa nafasi hizo, kwa sababu tumewaamini. Kwa hiyo mtu uliyemwamini ni rahisi kumsikiliza kuliko mtu ambaye unasema kwanza hii kura sikumpa. Kwa hata kuhudhuria vikao vyake huna nafasi, huna muda, na yeye atakuendesha kwa sababu anajua hukumpa kura, atakuwa na chuki na wewe. Ndio maana nasema mahali pa kuanzia ni kuungana na hii sauti ya Chadema. Mi nimeipenda. No reform, no election. Kusiwe na uchaguzi kama hakuna marekebisho, maboresho ya sheria za uchaguzi. Na nimesema hili, narudia tena, wanachosema Chadema sio kwa faida ya Chadema. Kwa uelewa wangu ni faida kwa nchi nzima na ni faida hata kwa CCM, kwa sababu nao watapata viongozi bora. Shida iliyopo kwa CCM sasa hivi wananung'unikia tumboni, lakini hawana uhuru wa kusema walionayo moyoni, na wao wanaumia kama sisi. Sasa wanachosema Chadema ni kama wanawasemea hata wana CCM na wanawasemea watu wote, na ni kwa tathmini yangu naona kama hili somo la Chadema limewashika watu wengi. Wengine tu ni uoga kutokujionyesha waziwazi, lakini ukweli ni kwamba message sent and delivered.
Shukrani sana mchungaji. La ziada kwa kuhitimisha, kama liko jambo ama ya.